Wakati mwingine mtu anaweza kujiuliza swali, kwa nini mimi naswali khamsu salawati? Kwa nini mimi najitahidi kutoa sadaka ndogo ndogo Allah alichonijalia nacho huwa mimi naangalia na wenzangu? Kwa nini mimi nafanya kila aina ya ibada? Kama nifunga Jumatatu nafunga, Alhamisi nafunga, Ayyamul Bid siku nyeupe zile mimi nafunga, yani tarehe 13, tarehe 14 na 15 kulingana na kalenda ya Kiislamu mimi nafunga. Kwa nini Mwenyezi Mungu kila siku mimi maisha yangu ni haya ya ufukara? Alafu nikimwangalia kuna bwana mmoja pale, yule bwana ni kafiri, yule bwana ukimwangalia ni jambazi, yule bwana ukimwangalia kila aina ya maasi, mzinifu, mla riba, lakini Allah amekwenda kumpa mali. Kwa nini mimi mcha Mungu asinipe akampe yule ambaye kwamba ni kafiri? Bila shaka kuna watu wengi wanajiuliza hili swali, kwamba ina maana yani yeye kama ni mu'min alikuwa anatakiwa awe na mali nyingi, yule ambaye si mu'min anatakiwa awe fukara aje akimuomba. Sikilizeni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema maneno haya, na huenda ikawa hii ni tiba kwa kuogopa ufukara na umasikini, ukawa waangalia watu wenye kumwasi Mungu wamepewa utajiri, wewe mwenye kumcha Mungu umepewa ufukara. Huenda ikawa tiba kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha raaita Allah, pindi unapomuona Mwenyezi Mungu, yu'ti al-abda, anampa mwanadamu, mina dunia, kutokamana na hii dunia, ma yuhibbu, anachokitaka yeye mwenyewe mwanadamu. Kila anachokifanya kimenyooka, kila anachokifanya kimekuwa, lakini ndio asi, lakini ndio mtu mbaya. Angalia maneno ya Mtume, yu'ti al-abda, anampa mwanadamu, mina dunia, kutokamana na hii dunia, ma yuhibbu, kile mwanadamu anachokitaka. Wa huwa muqimun ala maasi, kila uchao mwanadamu yule anaendelea kumwasi Allah jalla fi'ala. Fa innama dhalika minhu istidraj, hakika si vinginevyo huo utajiri na mali Allah alompa mwanadamu huyo huwa anamuadaa, huwa anamuingiza kwenye mitego. Mali ile anaichukua pole pole, mali ile anaiangamiza pole pole. Akija akitahamaki mwanadamu yule huwa anakuwa hana chochote katika maisha yake. Wallahi, na mitihani hii tumeiona kwa watu wengi sana. Usije ukaona ya kwamba eti wanaofanya maasi ni wale wasiokuwa Waislamu. Hapana, kuna Waislamu Sheikh. Mtu kila biashara anayoingia akitia mkono wake tu imenyooka, akitia mguu wake tu imenyooka. Lakini mtu huyo ukimwangalia, yeye ndo mtu wa kwanza anaongoza kula riba, ndo mtu wa kwanza muuaji, ndo mtu wa kwanza mnyang'anyaji, ndio mtu wa kwanza mwenye kudhulumu, ndio mtu wa kwanza mwenye kuasi, ndo mtu wa kwanza mwenye kufanya kila aina ya zinaa. Kwa sababu gani? Mali si uko nayo Sheikh. Leo akitaka mweupe ampata, akitaka mweusi ampata, akitaka mwekundu kama yupo ampata, akitaka wa bluu kama yupo ampata. We mwenzangu na mimi, mapenzi ya zamani ndio yalikuwa ni ya mioyo. Mapenzi ya siku hizi ni pesa. Na kama unataka kuyaamini hayo, ni pale anapokuja mtu kutaka kuoa Sheikh, pale nyumbani pale. Anapokuja pale nyumbani kutaka kuoa pale, wazazi jambo la kwanza wanamtuma mtoto, hebu angalia hapo nje mwanangu, wamekuja na pikipiki hizi bodaboda hawa, hawa watu wamekuja na magari Sheikh. Jamaa, magari si ukodishwa Sheikh. Leo mimi nikitaka Prado, nikitaka Pajero, nizunguke nayo siku nzima, kuna sehemu maalum Sheikh, naenda kukodi, nina uwezo wa kuja nayo pale kwa ajili nataka kuposa. Wewe ukiangalia Prado la nguvu, kumbe Sheikh wangu aliyekuja mfukara masikini wa kutupa Sheikh. Sasa mtu anatumwa, hebu angalia wamekuja na nini hao Sheikh. Kijandani akisema wamekuja na magari Sheikh. Mashallah. Sheikh unakaribishwa vizuri. Kaa Sheikh, pumzika Sheikh. Unakunywa Sheikh kinywaji gani? Sheikh umeletewa Sheikh. Haya Sheikh, kuna nini Sheikh?
Hii ni kwa sababu gani? Watu wamekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Mtume asema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anapoajilieni mtu ambaye mkaridhika na dini yake na tabia zake njema, muozesheni. Lakini leo watu hawaangalii hivyo, wamegeuza hadithi ya Mtume, wanasema idha atakum man tardawna sayaratahu wa amalahu fazawijuhu, anapoajilieni mtu ambaye mkaridhika na kazi yake nzuri, meneja huyo, mkaridhika na gari lake zuri, mashallah, la kifahari, muozesheni. Leo ni watoto wangapi wanahangaika kwenye ndoa zao, wanateseka kwa sababu ya kupenda mali, si kumpenda yule mwenye mali. Siingilii sana huko. Wallahi, ufukara na umasikini unatupelekea mahala pabaya sana kwenda kuyafanya mambo ya kumuudhi Allah jalla fi'ala. Hadithi niliyoisoma ya awali ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 561.